Katika darasa letu la leo nitakwenda kukufundisha jinsi ya kuslice maneno, yani kuyapishanisha maneno. Tutakwenda kutumia program ya Adobe Photoshop. Hivyo ni kuombe ndugu mtazamaji wa channel hii ya Tech Hunter Global, fungua kompyuta yako kisha fungua programu yako ya Adobe Photoshop ili tuende pamoja katika darasa hili la graphics design. Mimi ni Alex Maganga. Hivyo bila kupoteza wakati, moja kwa moja mimi nimeshafungua kompyuta yangu. Kitu ambacho nakwenda kukifanya sasa hivi, ninakwenda kufungua sehemu ya layer, na nimeshakwenda kutengeneza layer yangu, kisha nakwenda kukliki eneo la type tool. Nikisha kliki type tool, basi nakuja na type neno langu ambalo nataka kulislice. Sasa hapa nitakwenda kutype neno ambalo linaitwa Tech Hunter Global, halafu tutakwenda kulislice. Ndugu mtazamaji, basi utakwenda kuona neno ambalo tumelitype ni Tech Hunter Global. Hivyo nakwenda kuliweka katikati kwa maana ya kulialign. Nitakliki alama hii ya tiki, kisha nitakliki move tool, kisha nitakuja kwenye alignment, nitakliki hapa na hapa ili neno letu likae katikati. Hivyo ndivyo tumekwenda kuliona neno hili la Tech Hunter Global. Jinsi sasa ya kulislice moja kwa moja, njoo katika layer, kliki layer, alafu copy neno Tech Hunter Global uweze kupata layer mbili. Utaweza kupata layer ya kwanza ambayo ni copy. Sasa mimi ninakwenda kuipa hii itaitwa layer A, alafu hii nyingine itaitwa layer B. Ndugu mtazamaji, tayari tuna layer zetu mbili, layer A na layer B, zote zimebeba neno Tech Hunter Global. Nitakwenda kukliki neno hili la kwanza, kisha nitakwenda kutumia pen tool. Pen tool ni hii hapa, nitaikliki kisha nitaileta hapa. Nitakwenda kuyakata sasa haya maneno yangu kwa maana ya kuya slice, na kuja naleta mpaka hapa, na kuja na kliki hapa juu, nazungusha mpaka hapo nafunga. Baada ya kufanya hivyo, ninakwenda kutengeneza selection, ninakwenda kuitengeneza selection na click make selection, alafu nasema okay. Nikisha click okay, ninakuja layers, alafu ninakuja nina add layer mask. Hapo tutakuwa tayari tumeshamaliza hatua ya kwanza. Tuje hatua ya pili. Nitakwenda kuclick layer yangu B, kisha nitashika control. Nikishashika control na kuja na click layer mask. Nilivyo click layer mask, unaweza ukaona kwamba tayari sasa selection yetu imefunguka. Kipi unafanya penzi mtazamaji? Basi njoo kwenye select alafu inverse. Ukisha inverse, basi njoo kwenye layer mask, add layer mask. Mpaka hapo tayari tumefanikiwa kuyaslice maneno yetu. Ni rahisi sana. Click move tool na utaona jinsi tulivyokwenda kuyaslice maneno yetu. Unaweza ukaona jinsi ninavyoyasogeza. Hiyo ndiyo namna ya kuyaslice au kuyapishanisha maneno Tech Hunter Global. Na kama nimeshafanya hivyo, basi naweza nikaja hapa alafu nikashika hii design ya kwanza, alafu nikaja kwenye FX nikaipa drop shadow, nikarudisha hapa, na unaweza ukaona tayari tumeipa shadow. Shadow hii nitaipa nyeusi, kala nyeusi. Ehe. Basi utakwenda kuona kitu kama hicho. Ndivyo jinsi ilivyo. Na shadow hii tunaweza tuka multiply, tunaweza tukaweka normal, lakini mimi ningependa niweke multiply. Nimeweka screen imebadilika, mimi na multiply. Haya, hiyo ndo shadow yetu. Sasa ukishafanya hivi, bado una uhuru, unaweza kubadilisha kala ya sehemu yoyote ya juu au ya chini. Labda sehemu ya chini naweza nikabadilisha kala, nikakliki hivi na nikaja hapa nabadilisha kala, naweka kala yoyote ambayo mimi naona kwangu inafaa.
Hii inanitosha, lakini pia nakuja layer hiyo hiyo nakuja kuitengenezea drop shadow. Nikitengenezea drop shadow na yenyewe inakuwa na uhai kama yenzake ya juu vile. Hivyo unaweza ukaona tumepata kitu kama hicho, lakini kwenye drop shadow yetu tunaweza tukaipunguza size. Imekuwa pana sana, unaweza ukaipunguza size na narudisha slide ya opacity kawa kitu kama hicho 14, na huyu hapa naye pia anakuja kwenye drop shadow hapa, napunguza size, napunguza size hapa, labda hiyo 28 inaweza ikafaa hivyo. Hata hivyo tutakuwa tumeshafanikisha kuyaslice maneno yetu. Baada ya hapo unaweza ukatengeneza layer na unaweza ukatengeneza kitu cha kuweka cha kuongeza urembo. Sasa unaweza ukatengeneza ka rectangle kadogo, ka rectangle kadogo aka kananitosha, ka rectangle aka kananitosha, aka hapa na kapa rangi nachagua mojawapo hapa na kapa rangi hapa ya chini na kaleta na kasogeza hapa, alafu nakuja nashika alt na kakopi yako ka rectangle na kaleta hapa juu, hapo inatosha. Alafu nikikaleta hapa juu nakuja na kliki hapo, nabadilisha kala ya ako ka rectangle kapili kawe kama hapa. Tumefanikiwa. Basi aka ka design ketu unaweza ukaona hapa kapo kwenye mtindo huu. Haya, hiyo ndo namna ya kuslice maneno. Hiyo ndo namna ya kuslice maneno, lakini bado haitoshi. Hebu tufanye mfano mwingine. Ngoja tufanye mfano mwingine ili uweze kunielewa zaidi. Haya, nakwenda kutengeneza layer na click type tool na click neno Tanzania. Tumeshapata neno kama hilo, alafu nalikuza na kuja naweka bold. Haya, hii hapa Tanzania. Tunafanyaje? Unakuja huku unaikopi layer, unatakiwa upate layer mbili, alafu layer yako ya kwanza unaipa letter A, herufi A, layer ya pili unaipa herufi B. Alafu unakuja layer ya kwanza unaiweka active, alafu unachagua pen tool. Ukishachagua pen tool, basi utachola hapo, utatengeneza hiyo pen path yako, alafu kisha unakuja ku make selection, unatengeneza selection kama hiyo, alafu unakuja kwenye layer, unakuja una click layer mask, alafu unakuja layer ya pili unashika control, una click hapa layer mask, umeweka hiyo layer mask kuwa active, unakuja select, alafu una click inverse, alafu unakuja una click layer mask. Hapo tumesha kwenda kumaliza zoezi letu. Ili kuyapishanisha hayo maneno, click move tool, alafu unaweza ukasogeza kwa mtindo huu.
Unaweza ukasogeza, naweza ukasogeza. Sasa vile vile kama nilivyokuambia, unaweza ukabadilisha rangi layer yako ya chini. Haya, tumebadilisha rangi kwa namna hiyo, alafu huyu tunampa drop shadow. Drop shadow ipo kwa namna hiyo. Hiyo ni drop shadow yetu na tunaweza tukaiona kama hivyo. Alafu hiyo layer ya chini hiyo nayo pia tunaipa drop shadow. Layer chini pia tunaipa drop shadow. Tumepata kitu kama hicho. Alafu hii layer ya chini tunasogeza kidogo. Naam, unaweza kuona kitu kama hicho. Tumepata neno Tanzania ambalo tumelislice, na unaweza ukalisogeza kadri unavyotaka wewe mwenyewe itakavyokupendeza. Hiyo ndo Tanzania ambayo tumeipata baada ya kuslice. Labda nikupe mfano mwingine ili uweze kuwa mahiri na utambue wepesi wa namna ya kuslice maneno. Na kwenda kutaipu neno jingine ambalo ni belt. Neno letu ni belt, maana yake ni ndege. Sasa neno hili belt na li zoom linakuwa kubwa, move tool naweka katikati. Alafu nikisha zoom na tunamchukua belt tunamplace hapo. Hii pia nayo ni mbinu ya kuslice maneno. Namchukua belt huyu hapa namleta hapa. Nikishamleta hapa nampunguza size, namleta belt, namleta belt hapa. Haya, naweza nikamweka hapo. Alafu kisha huyu belt namkliki hapo, namweka kuwa active, nashika alt na click layer ya belt, alafu nakuja na click select na click modify na click contract, alafu naweka 5. Nikishaweka 5 contract na click okay, nakuja belt layer mask. Oh, kitu hakijakaa sawa. Naanza na upya, na click alt na mclick belt, nakuja select inverse, select modify, contract 5 belt layer mask. Imekamilika. Nachukua lenzi na zoom. Oh, okay, na zoom. Haya, namchukua, nakuja nafungua hizi layer zangu, layer ya belt na mask, nakuja blush, nakuja blush na paint, naweka black, naweka black, bonyeza X kupata black na paint. Naweza kuona kitu kama hicho. Alafu nakuja hapa na kliki hapo, nabadilisha color, naweka color nyekundu. Unaweza kuona tumepata design kama hiyo ambayo ndani yake kuna belt.
Hiyo pia ni sehemu ya slicing, namna ya kuslice maneno. Kwa hiyo ni namna jinsi ya kutengeneza design tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kutengeneza kitu chako ambacho unakihitaji. Photoshop ina uwezo mkubwa sana. Ina uwezo mkubwa kwa sababu inakusikiliza unachotaka kufanya na inakupa uhuru kile unachotaka kufanya. Labda tuje tena tutafute background yetu hapa, alafu tutengeneze design nyingine. Background yetu ni hii hapa. Nakuza background, naiweka sawa sawa na hii align, cut, cut, type tool, Photoshop. Nampunguza size huyu Photoshop. Photoshop tayari tumeshampunguza size. Hebu tuone namna jinsi ya kumslice. Utaratibu wetu ni ule ule, unatengeneza layer mbili. Ukishatengeneza layer mbili, ile ya kwanza utaipa kuwa A, letter A, na layer ya pili utaipa letter B. Letter A, layer ya kwanza kliki, alafu njoo kwenye pen tool, alafu tengeneza path. Make selection, layer, weka layer mask. Njoo layer ya pili, kliki, shika control, alafu kliki layer mask. Njoo select hapa, kliki select, alafu inverse. Kisha inverse, njoo layer, layer mask. Hapo tayari umesha ya slice. Ukitaka kuamini, click layer chini na kliki maandishi hayo, alafu chagua color, alafu utaona umepata kitu kama hicho. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyokwenda kuyaslice maneno katika programu ya Photoshop. Ni rahisi sana. Unaweza ukaona jinsi tulivyo slice Photoshop, na nikutakie utekelezaji mwema katika design zako ili kazi zako ziweze kupendeza. Lakini aina hii unaweza ukaitumia pia hata kuslice picha mbalimbali. Hebu tuangalie namna ya kuslice picha mbalimbali. Sasa hapa nakwenda kuchukua picha yangu hapa ambayo tunaweza tukaislice sasa hivi. Picha yangu mimi nachukua ni hii hapa. Picha yetu ni hii hapa ambayo tunakwenda kuislice. Ni rahisi sana. Unaweza ukaislice picha hii kama vile tulivyokwenda kuslice yale maneno. Click move tool, alafu njoo kwenye layer zako hapa, fungua kama kuna kufuli, alafu tafuta pen tool, tengeneza hiyo path. Tunaanza hapa, natengeneza path, tunagusi, tunafunga hapo na make layer selection na make selection. Tayari nimesha make selection. Na kuja huku nafungua layer, alafu na duplicate hizi layer kadri ya size au vipande ninavyovitaka mimi. Mimi ni duplicate hizi layer nipate layer 4 inatosha. Alafu layer yetu hii ya kwanza tuliyoikata ndio itakuwa ya kwanza. Tunaweka layer mask.
Tunakuja layer ya pili, nayo layer mask, make layer mask, tayari naweka. Tunakuja layer ya tatu. Ukishatengeneza hiyo path yako, make selection. Ukisha make selection, make selection, alafu tayari layer path. Naam, hivyo ndivyo ambavyo tuna slice picha yetu, na click move tool, chagua layer moja badala ya nyingine. Huyu tunamsogeza huku, alafu tunakuja layer hii hapa, huyu tunamsogeza hiyo hapo, haina shida. Alafu tunachukua layer nyingine ya tatu, huyu tunamsogeza hapa, unaweza ukaona hapo. Alafu ile ya chini huku tumemsogeza kama hivyo, alafu layer hii ya juu tumeisogeza, okay, kitu kama hicho. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyokwenda kufanya slice hata ya picha zetu, na kama ukiona labda pembeni huku kumesheki kidogo, basi unaweza ukachukua crop na ukatatua tatizo lako bila wasiwasi kabisa, ukaadjust hapo na ukapata picha yako ambayo iko sawa sawa. Picha yetu ni hii hapa ambayo tayari tumesha slice. Unaweza ukaona jinsi tulivyoisogeza sogeza humo. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyokwenda kutumia Adobe Photoshop kuslice picha mbalimbali. Na labda nikupe mfano mwingine ambao unaweza kuwa sasa ni mfano wa mwisho. Mfano wa mwisho tutakwenda kuchukua, tunachukua hii nyanya. Hii nyanya tutakwenda kuiweka hapa juu. Kwenda kuiweka hapa juu, alafu tutaislice. Tutaislice mara mbili. Basi nitatengeneza kitu kama hicho. Nitatengeneza kitu kama hicho. Alafu nikishachukua hapo hii nyanya tuiweke hapa. Naziselect zote. Zote ziko hapo mwanzo. Haya, na click hii, na click pen tool na kwenda kutengeneza sasa path. Nikisha click path natengeneza make selection, make selection, na kuja na click layer mask, layer ya pili, alafu nashika control na click layer mask, alafu nakuja select. Nikisha kuja select na kuja inverse, nikija inverse na kuja na click layer mask. Hivyo ndivyo tunavyokwenda kutenganisha, na hapa unaweza ukaona nikafanya kitu kidogo tu. Hii nyanya yangu ninaisogeza kitu kama hicho, basi tayari tumeshakwenda kuislice nyanya yetu, na nyanya yetu imekuwa kitu kama hicho, na tunaweza tukasogeza hapo saizi hiyo kidogo na ikawa kitu kama hicho. Hivyo ndivyo tunavyokwenda kuslice, na tumeslice kwa kutumia program ya Adobe Photoshop. Mimi nikutakie wakati mwema na usisite kusubscribe kama umejifunza jinsi ya kuslice au kuyapishanisha maneno, na nitakuwa nawe katika darasa jingine. Comment hapo chini ni kitu gani ungependa kujifunza kuhusu Photoshop. Nitakuwa pamoja nawe ili kuandaa tutorial nyingine. Asante sana. Mimi ni Alex Maganga. Bye bye.